Chama tawala cha Jamhuri ya Afrika ya Kati kimetangaza hii leo kwamba Rais Faustin Archange Touadera anaelekea kupata ushindi kwenye uchaguzi wa rais siku moja tu baada ya upinzani kutoa wito kwa matokeo ya uchaguzi huo yafutiliwe mbali. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bangui hii leo, mkurugenzi wa kampeni ya rais Simplice Mathieu Sarandji amesema mwelekeo wa matokeo yanayotangazwa unaonyesha ushindi ni wa Rais Touadera, hivyo anapata uungaji mkono na nchi na kuhalalisha utawala wake. Muungano mkuu wa upinzani ulitangaza hiyo jana kwamba uchaguzi katika theluthi mbili ya nchi yenye kushikiliwa na waasi na kukabiliwa na ghasia haukufanyika kwa njia inayostahiki na kutoa wito wa kufutiliwa mbali utaratibu wote. Mamlaka ya kusimamia uchaguzi huko Jamhuri ya Afrika ya Kati inaendelea kutangaza matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Wahindu wa Pakistan wameandamana katika mji wa Karachi hadi mahakama kuu hii leo baada ya hekalu moja wa Hindu kaskazini magharibi ya nchi kushambuliwa na kutia moto hapo jana. Maafisa wa polisi wanasema watu 26 wamekamatwa wakiwemo maimamu kadhaa hii leo kutokana na kutiwa moto hekali hiyo iliyoko katika kijiji kimoja cha mbali wilayani Karak, kilomita 160 kusini mwa Peshawar. Karibu Waislamu 1500 walivamia hekalu hiyo jana na kuiharibu kama ilivyotokea mwaka 1997 wakipinga kukarabati kwa jengo jirani linalomilikiwa na Wahindu. Ubaguzi na ghasia dhidi ya watu wa dini za walio wachache nchini humo zimekuwa zikifanyika kama jambo la kawaida, ambako Waislamu ni asilimia 97 ya wakazi wote na Wahindu ni asilimia 2. Uamuzi wa kuachiliwa huru kwa dhamana tajiri mmiliki vyombo vya habari wa Hong Kong Jimmy Lai umebatilishwa hii leo baada ya waendesha mashtaka kufanikiwa kuiomba mahakama ya juu ya jiji hilo kumrudisha jela. Lai aliachiliwa kwa dhamana Disemba 23 baada ya kushikiliwa kwa wiki 3 kwa mashtaka ya ubadhirifu na kuhatarisha usalama wa taifa. Kesi yake ya kukata rufaa imepangwa kusikilizwa Februari mosi. Mahakama hiyo ya juu imesema kwamba bila shaka uamuzi uliochukuliwa na jaji wa awali ulikuwa na kasoro na hivyo kuachiliwa kwa dhamana ni uamuzi usio halali. Lai alifunguliwa mashtaka Disemba 3 kwanza kwa tuhuma za kukiuka masharti ya kukodisha jengo kwa ajili ya kampuni yake ya Next Digital na baadaye kufunguliwa mashtaka kutokana na kuhatarisha usalama wa taifa. Serikali ya Colombia imesema hii leo kwamba imefanikiwa kuharibu hekta 130,000 ya mashamba ya koka inayotumiwa kutengenezwa dawa za kulevya mwaka huu wa 2020, ikiwa ni kiwango kikubwa kuwahi kutokea mnamo miaka 10 iliyopita. Taarifa inaeleza kwamba wakati wakiendelea na kazi za kuharibu mashamba, maafisa wa usalama walishambuliwa mara 22 na kutegua mabomu 148. Kati ya mwaka 2018 hadi 2020, maafisa 25 wa kikosi cha usalama na wafanyakazi 4 wa kufyeka mimea ya koka waliuliwa kutokana na vitendo vya magengi haramu au mabomu yaliyotegwa ardhini. Ofisi ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu ya Umoja wa Mataifa inaripoti kupunguka kwa mashamba ya koka ambapo mwaka jana kulikuwa na hekta 154,000 kulingana na mwaka uliotangulia. Hata hivyo, imeonya kwamba uzalishaji umeendelea kwa nguvu. Na mataifa yanayopatikana mashariki ya dunia katika bahari ya Pacific yameanza kusherehekea mwaka mpya hii leo katika hali tofauti kabisa, ambapo mabilioni ya watu hawatasherehekea vilivyo na kuaga mwaka 2020 kutokana na janga la corona. Baada ya mwaka ulioshuhudia vifo vya karibu watu milioni 1.7 kote duniani, maambukizo mapya yamejitokeza na kusababisha shughuli kufungwa katika nchi nyingi kwa mara nyingine tena na kuzuia sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Mataifa ya Kiribati na Samoa ni ya kwanza kusherekea mwaka mpya katika bahari ya Pacific mwaka huu, ikifuatiwa na New Zealand na Australia na visiwa vingine vya Pacific.